Wanawake sasa hivi wamekuwa wamepewa kipaumbele sana kwenye mataifa yaliyoendelea kuwanyanyua wanawake, si ndio? Ndio maana mama yetu rais wetu Samia Hassan Suluhu amekuwa ameingia tena porini na kuendesha gari kuonyesha kwamba yani kama yeye anaweza, rais mzima na ubize wake, sisi tutashindwa nini? Mwanamke anatakiwa kwanza awe anajitambua, na hii kazi anatakiwa uipende kutoka moyoni. Cha tatu, unatakiwa ufanye mazoezi ya kawaida, physical ile exercise kwa ajili ya kuwa imara. So umeona wanawake wengi wanakuwa walegelege kidogo. Ukifanya mazoezi unakuwa fiti, unafanya hii kazi. Cha tatu, hii kazi unatakiwa ujiamini sana. Cha nne, hii kazi unatakiwa uwe una relax ukiwa unafanya hii kazi. Sio kazi ya kupaparika, sio kazi ya kuwaza mtoto, kuwaza vitu vingine. Ukiwa na mtoto unawaza mtoto, ukiwa kwenye kazi unafanya kazi. Ni kazi ambayo hutakiwi kushika mambo mengi kwa wakati mmoja, kwa sababu wageni wanatakiwa kusikiliza wewe, gari unatakiwa ulicontrol wewe, wanyama wanatakiwa uangalie wewe, ndege anayepita chapu unatakiwa umjue wewe. Kwa hiyo ni kazi ambayo unatakiwa muda wote uwe active na uwe smart kidogo.
First, ile honesty yake. Pili, ile passion aliyokuwa nayo. Nikasema lazima nimpe ajira huyu, hata kama kuna vipengele vingine vya kuendeleza, basi nitaendelea kuviendeleza mimi, pamoja na guide wengine wa kiume ambao wana experience zaidi.
Guides, ambassadors. Ambassadors, guides.
Kwa mara ya kwanza wanakuwa wananiambia hii kazi utaishindwa tu. Wewe hujaona kipindi cha high low season, kwa wakati mvua zimenyesha nyingi, hutaweza kupita na gari. Lakini nilikuwa nakoma, na saa nyingine unakuta nilikuwa nakuwa kidogo makini kwa sababu mimi najua tu kwamba nisikwame nitaonekana mimi ni wa kike, wataniangalia wote. Kwa hiyo natembea mimi na mbao zangu kwenye gari. Kwa hiyo nikiona sehemu sijaelewa naweka mbao zangu, naweka, napita na gari yangu. Sasa wenyewe wakawa wanatumia mbao zangu pia kutumia kuendesha. Na saa nyingine wakikwama na kwambia njoo tusaidie. Tunahitaji msaada wa kuweza kusaidiwa kupata gari kwa sababu mafuta ni ghali, lakini ni rahisi watu kuchanga mafuta kuliko kuchanga hela kukodi gari kwa sababu ni hela nyingi sana. Changamoto nyingine ambayo tunaipata ni hela ya mafuta kwa ajili ya kuweka gari. Pia wao dada wanatakiwa pia wakichukuliwa kwenye kampuni kama hivi, wakishamaliza driving wanatakiwa Kiingereza chao kikae vizuri. Kwa hiyo pia wengine wana shida ya Kiingereza.
Changamoto kubwa ni kutokujiamini. Kuna hali fulani imejengeka kwamba huyu ni wa kike, kwa hiyo ile kubadilisha tairi inakuwa ngumu, labda akipata pancha, lakini hicho ni kitu ambacho mtu yote akifundishwa anaweza akafanya.
Ajira ni ngumu sana sana ukiwa mdada au jinsia ya kike, kwa sababu wanaume, makampuni mengi wanahisi kwamba wanawake hatutaweza kuendesha magari wala hatuwezi kuweza kutunza magari yao, kwa sababu wanadhani kwamba kazi hii ya utalii asilimia 99 inaongozwa na wanaume, kitu ambacho sio kweli.